Brokers Faith alisema, si namna hiyo? Kwa hivyo boda boda, no, hiyo siku yenu ni hiyo ingine. Mheshimiwa leo alikuwa kwa boda boda. So mheshimiwa, mimi nataka tufanye hiyo kazi in 2 minutes. Nataka niseme hivi. Mimi wakati tumeambia rais tunakuja hapa, tusikize. Tusikize. Hey. Rais wakati tumeambia yeye tunakuja hapa kwa hii kazi, amenituma na shilingi milioni 2. Sawa sawa.
Tutaweza kuishi kulingana na mapenzi yako. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tukiketi, mgeni wetu wa heshima, Makamu wa Rais Profesa Kindiki, kwa niaba ya makanisa yote ya eneo hii, kwa niaba ya makasisi wote na waumini wote, tunakukaribisha na tunakusalimia. Abarikiwe anayekuja kwa jina la Bwana. Wewe pamoja na viongozi ambao wamejumuika hapa siku hii ya leo. Nikiendelea kujitambulisha, naitwa Father Onesimus Kamau, paroko wa eneo hii na mwelekezi mkuu wa mradi unaojulikana kama St. Cecilia Community Learning Center. Mahali kuna ile tawa iko pale, mimi ndiye mwelekezi. Ni zawadi ambayo nilileta hapa baada ya miaka 17 nikiishi Ulaya, na hii zawadi ikaweza kupokelewa vizuri sana na viongozi wetu. Huu mjumbe wetu Kiaraho ndiye alichora huo urembo wa eneo hii, aliweza kuuchora. Vile vile hawa viongozi ambao wamejumuika hapa, kila mmoja wao ameweza kutembea kule na wakachanga. Siku hii ya leo nakualika hata wewe uwe katika yale majina, tukiweka roof ya administration block, na kwa sababu tutakuwa na barabara ya rami, tuweze hata kufikia watoto kutoka mbali, Makara, Kibendera, waweze kufika katika hii shule. Wanahitaji school bus ndio waweze hata wao kuendelea. Nikimalizia kuonyesha ujuzi ambao tunafanya katika St. Cecilia, nitamwalika kijana mmoja kwa sababu tuko na zawadi, niweze kukukabidhi hii zawadi ya picha ambayo imeweza kuchorwa na mwanafunzi wetu, kukuonyesha vile ambavyo tunaendelea kusaidia vijana kupitia St. Cecilia Community Learning Center. Wakati tulisikia waja, huu kijana akakosa kulala, akaweza kuchora hii picha ambayo tutawakilisha. Haya ndio yenye tunafanya huku, na tungetaka uendelee kuwa nasi. Tuweke roof na tuwe na school bus.
Asante sana Father. Basi tumshangilie naibu wa rais, ameweza kuchorwa na huyu kijana. Aya, asante sana. Naomba tuweze kutulia tafadhali. Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya Profesa Kindiki, Waziri wa Utalii, viongozi wetu wa huko.
Wakiongozwa na kiongozi wa wengi bunge la kitaifa na lile pia vile.
Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ngeithia ngethi cia rĩera. Asante. Thank you muno. Thank you. Nimeshukuru sana. Mheshimiwa Kiarao, Mheshimiwa Faith Wagitau, Waheshimiwa, Mheshimiwa MCA wa hapa Madhu, waheshimiwa wote ambao wamefika hapa, nĩtwakena mũno nĩ ũndũ ũmũthĩ tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa maendeleo. Nĩguo kana tiguo? Tumefika hapa kwa sababu tuko wengi na wengine wametoka sehemu mbalimbali. Nitatumia lugha ya Kiswahili niseme ya kwamba tumefurahi na leo tumefika hapa kazi ya maendeleo, kwa sababu wakati mulituchagua MCAs, MPs na wale wengine mpaka rais, mulituchagua ili tufanye kazi ya kuboresha maisha ya wananchi na maisha yenu. Kweli si kweli? Kuna kazi ingine mlitupatia ama ni hiyo tu? Siniwera? Siniwera? Niko hapa siku ya leo kuambia kwamba sisi zote ambao mnatuona hapa tumetumwa hapa na rais wetu ili tuangalie mambo ya maendeleo ya sehemu ya Nyandarua, Ol Kalou na Mirangine. Mnajua hivi karibuni rais alikuwa Nyandarua, lakini haikuwezekana afike hapa Mirangine. Si ni kweli? Kwa hivyo ametutuma ili tukuje kwanza tuwasalamie, ya pili baada ya salamu tuwaambie mahali ajenda ya serikali imefika ya kuhudumia wananchi wetu. Mnajua ya kwamba 2022 wakati tulichagua rais, uchumi wetu haukuwa katika nafasi nzuri sana, kwa sababu nchi yetu ilipata pigo la COVID-19, ule ugonjwa wa COVID. Tukajifungia nyumbani, hakuna biashara, hakuna kazi zaidi ya mwaka mmoja. Na ndio unaona wakati 2022 hii serikali ya Kenya Kwanza inaingia mamlakani, mambo mengi ya kiuchumi yalikuwa yameharibika kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19. Shilingi ya Kenya ilikuwa hafifu. Kupata dola moja ulikuwa unahitaji shilingi 165. Bei ya vyakula muhimu vilikuwa juu kidogo. Bei ya unga kilo 2 ilikuwa 250, 240. Bei ya fertilizer ambayo wakulima wengi wanatumia ilikuwa juu, 7,000 kwa gunia moja ya kilo 50. Mafuta ya petroli ilikuwa 217 kwa lita moja. Kupitia juhudi ya serikali katika miaka miwili imepita, sasa tumeanza kuona dalili ya mambo kuwa afadhali kidogo, hata kama bado maisha ama uchumi haujafika mahali tungetaka ifike. Kwa hivyo kuna kazi tumefanya kidogo na kuna kazi tutaendelea kufanya tukiendelea mbele, kwa sababu ile unga ilikuwa 250, 240, leo ni 130, 140, 120 kulingana na type ya unga. Ile petroli ilikuwa 217 kwa lita, leo ni 165, 166. Ile fertilizer ilikuwa 7,000 gunia moja, Leo ni 2,500. Hiyo kazi yote imefanyika kwa juhudi ya rais na juhudi ya serikali in the last 2 years. Vile vile bei ya kahawa na majani chai ilikuwa chini kidogo. Mumesikia hata kama hakuna kahawa hapa Mirangine, watu wetu wa sehemu hii ya Central wengi wanategemea kahawa na majani chai. Mumesikia kwamba bidhaa hizo zimeanza sasa kuimarika bei, na hata ile bidhaa yetu ambayo bado bei kuimarika tutaimarisha kwa sababu tumepata formula. Kahawa kilo moja ilikuwa shilingi 50 kwa kilo kwa mkulima. Leo hii watu wengi Kiambu, Murang'a, Meru, Embu, Kirinyaga na Nyeri, kila mahali sasa wanauza kilo moja 130, 140, tunasonga tukisonga. Kwa hivyo kuna kazi kiasi tumefanya ya kuboresha maneno ya ukulima na maneno ya maisha, bei ya vyakula na bei ya petroli, ndio mwananchi asifinyiliwe sana. Lakini tunajua bado lazima tuendelee kuteremsha gharama ya maisha. Si namna hiyo? Wakati tunasukumana na hiyo mambo nimewaambia, fertilizer na vitu vile vingine, barabara zetu hapa zikakwama kidogo. Lakini niko hapa siku ya leo kuwatangazia sasa, kwa sababu tumeanza kudhibiti uchumi, tumepata pesa ya kutosha ya serikali ya kufufua barabara zote zetu na kuhakikisha kwamba zimejengwa mpaka zikamilike. Leo nimekuja kuleta ama kurudisha contractor wetu ambaye kwa sababu ya kiuchumi hakuwa amelipwa, akawachana na ujenzi wa barabara. Leo contractor wa barabara yetu ya kutoka Tumaini kwa DC kwa Kiongo kupitia hapa kwetu mpaka Kabazi kule Nakuru, contractor amerudi na contractor amelipwa deni yake ile tulikuwa nayo, na tuko na pesa ya kujenga hiyo barabara mpaka ikamilike. Wacha nirudie. Hii barabara yetu ya kutoka Tumaini kwa DC, kwa Kiongo, kupitia hapa na kushikanisha hii sehemu yetu ya Ol Kalou mpaka ifike Kabazi kule Nakuru. Contractor amerudi na atoki site, atajenga hiyo lami ikamilike. Lazima tukuje hapa tufungue hiyo barabara.
Thank you so much, Your Excellency. Karibu sana. This is a Mirangine ESP Market. It's a ground floor. It's a ground plus one. This is the ground floor layout. It has a trading area. All around we have the trading area. We also have a cold room for perishable goods. We also have a dry store for the cereals, as well as the mother's room. Now, the mother's room opens out to the children play area that will be finishing with a sandpit as well as some padding for the children's safety. This is the first floor layout.
We maximize space for the children's area. We also have the whole block for the ICT hub, as well as a social hall for gatherings for the mwananchi, as well as a kitchen area and a food court. We have a 3D printout of the market. This is the frontage area. We have the entrance over here, as well as a view from the right-hand side. Yes, we do have smart stores. All these are smart stores. Yes, that will be fitted. Now, on the layout, we have areas that will be finished with terrazzo. So for every single area, we'll fit the area with a smart store that will demarcate spaces for. The ICT hub is on the first floor. It's right here. Yes, so the whole space is for the ICT hub. We have a view from the right-hand side. On the left-hand side, we have a view. These are toilets. It's a washroom that the whole market is user-friendly as well to the people who are with PWD. Basi Mheshimiwa Naibu wa Rais, hapa naelekea kukagua soko hili.
Unaona duka ilikuwa ni ya bottom, sasa hii imekuja up.
Hiyo ni mzuri. Hata sisi tunang'ang'ana, kila mtu avute kwake, tujenge taifa letu la Kenya. Thank you very much. Hii project mumeipendelea vile hii project imekuja. So we should cast mingi kama hii ndio mpate namna hiyo. Very good. Is there an affordable housing nini? House? Yes. You can do 100 units. Maybe even 50 units. Yes. Yeah. Na projects mingi sana kama hii, so msijali, hata hii ikiisha bado iko ingine. Naona to make sure that you continue, tawaeleza, but we have enough projects. It's part of our job creation.